Okay, niliuliza kuhusiana na kwamba kama artist yuko chini ya usimamizi fulani ama management fulani, ufanyaji wake wa kazi, rotations na kila kitu, ndivyo ambavyo kampuni inabidi iingize pesa, ngoma itatoka, video itatoka, atapata shows na nini, ndivyo ambavyo kuna kaasilimia fulani kanaenda kwenye kampuni.
MMB.
Sasa hii Janjaro kukaa nje sana ya game kwa muda inaathiri vipi pale MMMB?
Swali lako zuri sana ndugu mtangazaji, lakini narudia tena kujaribu kulijibu hili swali. Nilishawahi kuulizwa na watu wengi sana. Ukweli ni kwamba Manzese Music huwa hatufanyi mkataba na mwanamuziki yoyote. Naomba hili swali leo liwe mwisho kwa sababu linaulizwa sana. Si janja si maarifa hapa, mnaweza pia mkawauliza, hakuna mwanamuziki mwenye mkataba wote. Sisi tunafanya as a family kwa sababu ndo sehemu ambayo nilikotokea mimi. Mimi nimefanya kazi na watu, sikuwahi kupewa mkataba kwamba baada ya miaka 5 sijui utalipa hiki sijui nini, hakuna. Kwa hivyo vitu sijawahi kuvizoea, sijawahi kuvifanya. That's why na mimi nimeendelea kuvifanya kwa watu wengine bila mikataba ya aina yoyote.
Umesema hilo swali umeomba leo ndo liwe mwisho. Kabla hajawa mwisho kabisa, Rayvanny alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya TIP TOP, akachukuliwa kwenda WCB.
Yeah.
Na tunasikiliza, tunaona social media story ambazo zinaendelea kwamba ili kutoka pale kuna kiasi cha fedha ambazo inabidi azikabidhishe kwenye chama ambalo ametoka.
Alikuwa.
Yeah.
Wakati anatoka TOP TIP, kuna chochote aliacha kwenu au nyewe mlimrelease tu akaenda afu kule inabidi alipe?
Bahati nzuri kule ambako napazungumzia pia kulikuwa na kiongozi ambaye anatokea kwetu, na yeye ndo alikuwa mkubwa kwenye hilo sakata zima la kumhamisha yule mwanamuziki. Kwa hiyo sidhani kama yeye angeweza kujidai yeye kwamba natakiwa nitoe hela niwape huko. Ni kitu ambacho hakikufanyika. Na pia narudia tena kukwambia hayo ndo maisha ambayo sisi hadi huyo kiongozi tunayemzungumzia hapa ni Babu Tale actually. Hatujawahi kuishi kwenye mikataba hiyo. So huko alikoenda ndo kakutana na hizo mambo ambazo kila watu, kila sekta, yani kila kikundi kina sheria zake. Kwa hiyo hizo sheria alizikuta huko kwengine, lakini kwetu sisi tulimrelease for free, hakuna makubaliano yoyote.
Ona mambo hayo. Clear kabisa hilo swali.